Na wote mnaombezi mama, sisi tunao na nyie, hatutakuacheni. Kama nyie mshaanza mmalizaye haonekani, sawa, tutaona. Anzae si ndo anaonekana, mmalizaye ndo sasa subirini. Jino kwa jino. Kama nyie mshajitoa, sisi tushajitoa. Ili taifa mama kalipambania sana. Hamwezi kumwangusha mama yetu. Hata mwe wangapi hamwezi. Mama ndo kila kitu wa shamba nyinyi. Subirini. Siku zote anzaye haonekani, mmalizaye ndo anaonekana. Sasa subirini.
Ninasema nina uwezo wa kuanza na nina uwezo wa kumaliza na nitamaliza, wala hakuna kunizuia. Na maneno haya nikisema huwa kuna watu wanawaka wanasema yani huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio. Maliza. Simalizi na mtu. Mimi simalizi na mtu. Nimejazwa nguvu ya kuanza na kumaliza. Unanielewa ninachosema eh?
Tutakula nao sahani moja. Kweli nimeamini maskini akipata, kweli watu wanasemaga ndio vile, hatuwataji majina. Leo unatugeuka wewe, unakaa kabisa. Na tulikupa jimbo. Aisee, mtu mbaya sana. Mungu atakuona na uwezi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, uwezi kufanikisha unachokitaka. Mama tuko naye jino kwa jino kwenye hili taifa. Wewe mtu mmoja uwezi. Mama anapendwa na mitume wote na malaika wote. Wewe leo kweli, leo Mungu yupo. Wote tunamuomba Mungu, tupo kwenye taifa letu, lakini huwezi kumwangusha mama yetu. Hata uzikili uchi, huwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Sawa, huwezi kumwangusha na malaika wabaya watakufuatilia. Kazi inaanza. Hivi leo hujaona klipu zangu? Tulia, utaziona mtandaoni. Wao si ndio wameanza bwana, siku zote anzae haonekani, mmalizae ndo anaonekana. Sasa subiri wataona. Sisi tuko na mama yetu jino kwa jino. Alipo mama na sisi tupo. Mama tunatamba naye na mama tunalinga naye. Hakuna kama mama. Wameamini na wazidi kuamini. Na hajazaliwa kumpinga na hategemei kuzaliwa.
Na hii huwa nasema wazi, hakuna mtu wa kunizuia kwenda nakotaka, hakuna mtu wa kunizuia kazi ninayofanya, hakuna mtu wa kuweka jiwe mbele yangu, hakuna geti la chuma linaweza likawekwa likasurvive mbele ya moto ulao, hakuna geti la shaba linaweza likawekwa likabaki bila kuyeyuka mbele ya moto wa Bwana, wala hakuna ukuta wa zege unaoweza ukawekwa ukabaki bila kuanguka mbele ya moto wa Bwana. Ninasema nina uwezo wa kuanza na nina uwezo wa kumaliza na nitamaliza, wala hakuna kunizuia.
Sio utamaduni wetu. Shughulika na hili jambo. Wanaamua kujirekodi, kuweka dhihaka, kusema maneno mabovu juu ya serikali, kusema maneno mabaya juu ya rais wetu. Hatuwezi kushughulishwa na kenge wa ndani ya bwawa tulilitengeneza wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kenge wa ndani alafu kuna kenge wa nje. Shughulikeni na kenge wa ndani, malize nao wa nje. Imekuwa kuna vitoto hata vidogo, mtu akipata uhuru tunayo Tanzania, tunafanya tunachokitaka, lakini sio kumgusa rais wetu kwa vile unavyotaka mwenyewe. Kama tunataka twende kwenye dibeti za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao bila kuweka mtu mwingine. Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua.
Ni juzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa mmoja ya wasanii waliotajwa na moja ya mbunge kwamba unaweza kupambana, kuweza kusimama kumtetea mama kwa hali na mali. Kwanza jambo hili ulivyolisikia ukiwa kama msanii ulijisikiaje?
Ni jambo la heri na jambo la kumsemea mama kwa kila mtu. Kwa hiyo lazima nimeteuliwa mimi ndo nimsemee mama yangu. Wale si akili zao na mimi zinafanana. Kwa hiyo nitaenda nao sawa. Mheshimiwa Rais, sawa bwana, Mama Samia Suluhu Hassan kwenye taifa hili kafanya kazi kubwa sana. Kwanza nashangaa kuna watu tunao kwenye chama umuhumu na wana kadi za chama, baadaye wanakuja kuzungumza vitu tofauti, wanaipotosha jamii, wanambeza mama vibaya. Sawa? Na sisi hatutakubaliana nao. Tuko nao jino kwa jino kwa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais kwenye taifa hili, kwa kweli hatutakubali. Sawa, hatutakubali. Sijui unanielewa? Hatutakubali. Na sisi tunao. Kama wao washajitoa na sisi tumejitoa. Kumpigania mama yetu au kupigania taifa letu. Nikwambie mimi ni mwanachama mwenyewe nilozaliwa kindakindaki na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko tayari kwa lolote, nishajitoa. Kwa hiyo wale wanaombezi mama vibaya mimi ninao na serikali haitawaacha. Na kazi nimepewa mimi, tutaona. Tutaona. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Mama ndo kila kitu. Bila mama ungezaliwa wewe. Nyie mnakaa mnambezi mama, mmeshiba ugali wenu maharage kwenye mitandao ya kijamii. Nyie nani nyie? Nyie nani? Sasa subirini.
Na hii huwa nasema wazi, hakuna mtu wa kunizuia kwenda nakotaka, hakuna mtu wa kunizuia kazi ninayofanya, hakuna mtu wa kuweka jiwe mbele yangu, hakuna geti la chuma linaweza likawekwa likasurvive mbele ya moto ulao, hakuna geti la shaba linaweza likawekwa likabaki bila kuyeyuka mbele ya moto wa Bwana, wala hakuna ukuta wa zege unaoweza ukawekwa ukabaki bila kuanguka mbele ya moto wa Bwana. Ninasema nina uwezo wa kuanza na nina uwezo wa kumaliza na nitamaliza, wala hakuna kunizuia.